Leo tarehe 19 ya mwezi wa 5 nimewaita ninyi wakandarasi wote ambao mnaendelea na ujenzi wa schemes 4 zilizopo mkoa wa Morogoro, na schemes hizo ni Njage. Njage ipo wilaya ya Kilombero. Tuna schemes ya Kilangali ipo wilaya ya Kilosa. Tuna Msorwa ambayo iko Kilombero, na ya mwisho ni Kigugu ambayo iko wilaya ya Mvomero. Kwa ujumla, kama nilivyosema ya kwamba katika mradi wa ERPP ambao ni mahususi kwa ajili ya kuendeleza zao la mpunga kwa mkoa wa Morogoro, tunao miradi mitano. Miradi mitano ya schemes. Na hiyo katika miradi mitano, kama nilivyosema mwanzo kwamba mradi mmoja ambao ni Mvumi anafanya vizuri, yule sikuhitaji kumuita leo. Sasa mimi nimewaita ninyi ili tukae pamoja kama tulivyokaa leo, na tumeongelea jambo la msingi kwamba nilitaka maelezo yenu mnieleze kwamba ni kwa nini shughuli haziendi kama zinavyokuwa nimekusudia katika mkataba wetu wa awali. Na mtakumbuka ya kwamba mkataba ulikuwa unatuhitaji tarehe 30 ya mwezi Aprili ya mwaka huu 2020, miradi yote imeshakamilika na mmeshakabidhi sisi wizarani, mimi katibu mkuu niwe nimeipokea. Lakini kwa ujumla, kwa kadri ambavyo umetueleza ni kwamba miradi yote bado haijakamilika. Na kama haijakamilika, ina maana sasa tunahitaji tufanye nguvu ya ziada ili kusudi tuweze kumaliza miradi. Lakini la kwanza sasa, la kwanza ni kwa mkandarasi anayejenga mradi wa Njage. Ili natoa onyo kwako kwamba sitaki kuona unaendelea kutumia saruji ambayo imeganda. Taarifa hizo hujazileta kwangu, lakini tayari kupitia vyanzo vyangu nina taarifa ya kwamba saruji iliyoko Njage imeganda. Kwa hiyo sitaki kuona tena saruji inatumika, kwa sababu kuganda kwa saruji maana yake saruji tena haitufai sisi kwa ajili ya matumizi yetu. Kuendelea kutumia hiyo saruji maana yake ni kunipa mimi nafasi niweze kuchukua hatua za kisheria mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo natoa hilo onyo, kama kuna hiyo saruji iliyoganda, ondoa site, tafuta saruji nyingine, utuletee saruji ambayo inafaa, kwa sababu ukijenga hiyo mifereji yetu kwa saruji ambayo sisi tunataka kwenda kutwanga kwenye vinu, maana yake ni kwamba mitaro yangu mimi itakuwa ni dhaifu, na maana kazi yangu haitakuwa imekusudia kufika, haitakuwa imefika kwenye vile viwango. Vinginevyo tutapelekana mahakamani, na kama sio kupelekana mahakamani, maana yake tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria, tutakuja tutabomoa yote hiyo miradi. Kama ni hasara utakuwa umekula wewe, na sisi tutaendelea na wewe, kwa maana tunataka miradi mingine inayojengwa kwa simenti iliyo vizuri. Nadhani hapo tumeelewana. Simenti iliyoganda mimi hainihusu, ninachotaka uleta simenti nyingine, mradi uweze kuendelea hilo. Lakini agizo la pamoja kwa ninyi wote ambao miradi yenu ambao bado imekwama katika hii miradi yote minne ni kwamba sisi serikali kwa maana ya Wizara ya Kilimo tunachokihitaji kwenu ni kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika mapema iwezekanavyo. Habari ya kuongeza muda hilo mimi siwezi kulisemea kwa sababu bado sijapata extension ya time. Kwa hiyo la msingi ni kwamba kila mmoja wetu atakapokuwa amerudi upande wake kwa maana ya eneo lake la kazi, hebu kafanye kazi bila kujali kwamba kuna kesho. Yaani leo yako ndo leo yako. Kwa maana kwamba haya mawazo mlionipa kwamba mtu anahitaji miezi 6, hatuwezi kukopa miezi 6. Miezi 6 yote nini? Kazi uliofikia, kwa sababu kisingizio kikubwa ambacho mmekieleza hapa ya kwamba hali ya hewa ndio imepelekea mpaka sisi tumefika hatua tuliofikia tumefikia, kwa maana kwamba mvua zilikuwa zimenyesha sana kwenye baadhi ya maeneo, lakini nalo mimi binafsi siwezi kulichukulia kama ni kisingizio zaidi, kwa sababu tulijua awali kwa wakati mwaka jana, wakati tunawapa kazi, ninyi wenyewe hawa ni wataalamu, kwa mnajua kabisa kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kiangazi, lakini ikifika mwezi wa 3 masika yatakuja. Huwezi ukasema kwamba hizi mvua zimekuja kwa bahati mbaya, kwamba zimekuja kwa ghafla, hatukuwa tumejiandaa. Kila mmoja wetu alikuwa anajua anapokuwa ninyi mnafanya kazi mnakuwa na ratiba zenu, mnajua kabisa kwamba mvua zitaanza mwezi gani. Kwa hiyo huku hizi mvua mlikuwa mnajua mvua zitakuja. Kama ni maandalizi, tulitegemea tulifanye maandalizi mapema kwa kuangalia kwamba maeneo ya jinsi yalivyokaa, tuanze na yale maeneo ambayo tunategemea mvua zikinyesha yatakuwa ni maeneo korofi. Kwa hiyo mimi nilitegemea ninyi, cha kwanza, nguvu yenu ya kwanza wakati tumewapa kazi mwaka jana, wakati ilikuwa mvua zinanyesha, mngeweza kuweka nguvu kubwa kwenye maeneo ambayo mnajua kabisa huku ni bondeni, na ninyi wenyewe ni wataalamu, mnaweza mkapima kabisa mvua ikinyesha, na kwa kuwatumia wenyeji ambao ni wananchi, kwamba mvua zitakapokuwa zimenyesha eneo kubwa ambalo litajaa maji itakuwa ni eneo hili. Kwa hiyo tutategemea hata yale maeneo ambayo mlikuwa mmeyajenga kwa kipindi cha mwaka jana, kama yangekuwa yamejaa maji, hilo ingekuwa ni jambo lingine. Kwa sababu kama maji yakijaa kwenye mtaro, kama yasipokuwa yamebomoa, sisi yanatuongezea uimara zaidi. Tungekuwa tunaangalia labda kuna sehemu yasitubomolee, kitu ambacho ni zaidi ambacho inaweza kukinga. Lakini cha ajabu sasa unakuta mwingine mkandarasi anatia nguvu Katika ujenzi wa choo sijui na sehemu ya kupumzika. Kwani wananchi wanasema wanataka kujisaidia zaidi kuliko kufanya kazi? Kwamba tunatakiwa miradi tuikamilishe kwa wakati na wala tusiwe na habari tena visingizio. Hiyo habari ya kwamba tutaongezewa muda hilo naliacha bado, ambalo linafanyiwa kazi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hebu nendeni mkafanye kazi bila kufikiria kwamba kuna habari ya kuongeza muda. Kwa hiyo don't think about your tomorrow. Tusiongelee habari ya leo tu, si ndio? Kwa hiyo kazi ziendelee, kama kuna mambo mengine ya kuongeza muda tutayajua, lakini la msingi ni hilo kwamba andaa tena ziara. Mimi nataka tena kupita kwa kila mradi, mradi mmoja baada ya mradi mwingine. Kwa hiyo nataka pia niangalie mmefikia hatua gani, kwa sababu haya mambo mlionieleza, mmenieleza hapa, mimi niko hapa Dodoma mjini. Mimi nachotaka tuonane site. Kwa hiyo jiandaeni muda wowote, inaweza kuwa ni wiki hii mwishoni, mimi napita site. Na wakati mwingine ninapokuwa napita site nawapa taarifa, wakati mwingine siwapi taarifa. Kwa hiyo nikikupa taarifa utakuwa umebahatika kwa hilo. Nisipokupa taarifa wewe jiandae muda wowote. Yaani mimi nakaa tu kama vile ninavyokuwa na ukiwa site usubiri kama unavyomsubiri Yesu. Kwa sababu hujui Yesu atakuja lini. Kwa hiyo sisi wa Kristo tunazidi kuamini hivyo kwamba Yesu atakuja. Atakuja lini wewe huwezi jua. Kwa hiyo cha msingi ninachotaka nikifika site, kila site mimi nikute ikiwa ni active. Kwa sababu tulifika sehemu Njage mpaka vibarua wakaanza kutoroka. Uongo kweli? Mpaka walifika sehemu vibarua wanakaa hawana kazi ya kufanya, wakaanza kuondoka kwa sababu malipo wengine yalikuwa halipi na kazi zilikuwa hazifanyiki. Sasa wakati mwingine kuna mambo mengine ambayo ninyi wakandarasi mnaona kwamba yanawazidi. Hebu tupatieni sisi wakati mwingine kuomba msaada kwetu sisi serikalini.